Wa kuangazia mkusanyiko wa taarifa kutoka majimboni.
Tukianza na Kericho, polisi wanachunguza kisa ambapo mwanaume wa miaka 24 anadaiwa kumuua mamake wa miaka 70 kwa kumkata kichwa kwa panga katika kijiji cha Chepkoselene, eneo bunge la Belgut. Inadaiwa mshukiwa alikodisha shamba lao bila ufahamu wa mamake mzazi, hali iliyozua ugomvi kati yao. Familia hiyo inamlaumu chifu wa eneo hilo kwa madai kuwa alimkubali mshukiwa kutia sahini mkataba wa kukodisha shamba licha ya mamake kumshauri kutofanya hivyo. Maafisa wa kitengo cha uchunguzi wa jinai kaunti ya Busia wamefanikiwa kumkamata mshukiwa anayeaminika kutekeleza mauaji ya mfanyabiashara mmoja mjini Busia mwezi Februari mwaka huu. Kulingana na DCIO wa Busia Bernard Wamalwa, mshukiwa Wilson Simiyu Situma ambaye ni mzaliwa wa kaunti ya Trans Nzoia alikamatwa katika eneo la Endebess akiwa na bunduki aina ya AK47 ambayo inaaminika kutumika kutekeleza mauaji ya mfanyabiashara Alfred Bayo akiwa ndani ya hoteli yake mjini Busia. Mshukiwa anatarajiwa kufikishwa kotini hapo kesho. Kulishuhudiwa kizaazaa katika mtaa Mwangaza viungani mwa mji wa Isiolo baada ya wenyeji kuandamana kupinga ubomoaji wa nyumba za wakazi eneo hilo mapema asubuhi. Wakazi wenye ghadhabu walilivamia tingatinga lililokuwa limefika tayari kutekeleza ubomoaji huo na kuliteketeza, huku polisi waliokuwa wanashika doria wakilazimika kuchana mbuga. Wenyeji hao wanasema ni makosa kuwafurusha kwenye ardhi hiyo ambapo wameishi kwa miaka mingi bila kuwapa eneo mbadala la kuhamia. Wanaitaka serikali ya Isiolo kuingilia kati. Zaidi ya familia 50 zinazoishi eneo la Mlolongo Katani, kaunti ya Machakos, zinahofia kupoteza makao yao baada ya watu wasiojulikana kutaka kukinyakua kipande cha ardhi wanachokimiliki. Kulingana na familia hizo, wawekezaji wa kibinafsi wameanza kujenga ua kuzingira ardhi hiyo. Wanaitaka serikali kuwasaidia huku wakiwalaumu polisi kwa madai ya kuwatumia vijana kuwafurusha kutoka makazi yao. Wakazi wa kijiji cha Kiriko, eneo bunge la Gatundu Kaskazini, kaunti ya Kiambu, wanamtaka mwanakandarasi anayejenga bwawa la Kariminu kuwapa fidia baada ya kuta za nyumba zao kupata nyufa kutokana na mtetemeko wa ardhi unaosababishwa na baruti zinazotumika kupasua mawe kwenye ujenzi huo. Wakazi hao wanasema uharibifu katika mijengo na maduka yao kunawaharibia biashara na kuwaletea hasara, ndiposa wanataka kulipwa fidia. Na zaidi ya kina mama 20 kutoka mitaa mabanda katika kaunti ya Nairobi wana kila sababu ya kutabasamu baada ya wahisani kuwapokeza hundi ya shilingi milioni 2.5 kama njia mojawapo ya kuwawezesha kibiashara. Kina mama hao wametakiwa kuwekeza fedha hizo ili kujiendeleza kibiashara, kwani kina mama ni nguzo muhimu ya maendeleo katika jamii, haswa kipindi hiki cha korona. Geoffrey Nyongesa, NTV.